Karibu Tuzo Online.
Baada ya kipigo ambacho klabu ya Simba ilikipokea hapo jana, ukisikiliza interview nyingi ambazo mashabiki wa Simba walikuwa wakiongea, wengi pia walikuwa wakigusia kuhusiana na usalama wao, wengine wakasema tupo tayari kukamatwa, tufanyejwe, sijui gerezani na nini, lakini pia wakazungumzia namna ambavyo mwenzao GB64 ambaye kabla ya mchezo alikamatwa na jeshi la polisi na ikahusishwa kwamba zile kauli ambazo alikuwa anazitoa kabla ya mechi akisema kwamba baada ya mechi wafungwe ama wasifungwe wao watalala na viongozi kwa maana ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za nchi kama ambavyo unaelewa, ikaonekana ni kitu ambacho kinaleta uchochezi na kinahatarisha amani ya watu wengine. GB64 ikabidi awekwe ndani, na baada ya mchezo kumalizika wa Simba na Yanga, leo mwalimu Yanga ambaye alikuwa kidete kweli kweli kuhakikisha GB64 anatolewa, hilo limetimia na GB64 ametoka. Hapa twende ukashuhudie kauli yake ya kwanza, lakini pia kile ambacho amekifanya mwalimu Yanga kwa kumkabidhi pia mpaka pesa kwa ajili ya kwenda kujikimu kwa siku kadhaa hizi baada ya kuwekwa ndani rumande. Huyu hapa GB64 na mwalimu Yanga, lakini pia wahusika wengine ambao walikuwepo kwenye tukio hili la GB64 kutolewa.
Mwalimu Yanga akafanya kazi kubwa sana kutoka kwa GB. Mungu ni mkubwa. Yaani Mwalimu Yanga akafanya kazi kubwa sana kuanzia jana, leo anahamasisha watu wachange. Leo kaja kamtembelea kuanzia asubuhi, kaleta chai, kahangaika mpaka mida hii ndo katoka. Tunawashukuru sana viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wameonyesha uungwana kwamba mpira sio uadui. Mpira sio uadui. Viongozi wa Yanga wameonyesha kwamba mpira sio uadui. Imefikia hatua mpaka huyu akatumwa na uongozi aje amtoe GB. Na tunashukuru Mungu GB katoka. Tulitegemea atatoka kesho, lakini kwa nguvu ya washabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wametusaidia sana kutoka kwa GB siku ya
Kwanza naendelea bwana, ndugu yangu bwana, mimi nakupa hongera. Sikia mule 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 aendi bata wala kuku. Wanaume wote tunaenda mule. Umeelewa? Kule maana yake ni mafunzo, umetoka. Huyu mimi siwezi kuzungumzia, atazungumza mwenyewe baadaye. Lakini waandishi na watu wengine wacheni apumzike. Atakuja kusema mengi zaidi zaidi.
zaidi.
Lakini sasa hivi mwacheni apumzike, aende nyumbani na aonane na familia, arelax. Ataita waandishi wa habari, atakuja kuzungumza na umati. Ongea kidogo JB.
Mimi nashukuru, namshukuru meneja wangu, namshukuru mkurugenzi, mzee wangu pale Bwana Micho, mzee wa Yanga, mwana kijiwe mwenzangu na rafiki yangu mwalimu kwa kuja kunishughulikia mpaka leo nimetoka. Nashukuru sana mengi.
Ndugu zangu, hizi hapa ni 100,000 kama tulivyosema. Hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii ni 100,000 ya tulisema lazima tumpushi mwana akitoka, lazima kidogo apate chochote. 100,000 amepata hapa kwa niaba wote ambao sasa wengine kama anataka kumsupport namba yake ipo. Taja namba yako.
0678 0678 0678 68 29 63.
Rudia.
0678 68 29 63.
Imeisha mwanangu. Mwanangu wewe kapumzike mwanangu.
Poa.